Shule za vipaji maalum ni shule ambazo ziliwekwa kwa ajili ya wanafunzi ambao wanafaulu kwa kiwango cha juu cha elimu. Lengo la kuweka shule hizi ni kuhakikisha wanafunzi ambao wapo katika shule hizi ambao tunasema wana akili yenye kiwango cha juu kidogo wanafundishwa kwenye shule hizi ili kwa ajili ya kuimarisha ustawi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la shule hizi ni kuhakikisha tuna krimu ya wanafunzi ambao wanaweza kuja kuisaidia taifa hili. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa trendi ya shule za vipaji maalum zilivyo, nachelea kusema kwamba nina mashaka kama shule hizi bado zina qualify kuwa shule za vipaji maalum kwa sababu hazizalishi matokeo. Mheshimiwa Naibu Spika, shule za vipaji maalum zilipaswa kumsaidia mtoto na kumwendeleza kuanzia anavyoingia, anavyoendelea mpaka anavyoendelea kwa vyuo vikuu. Yaani tuwe tuna database ya kumfuatilia. Yaani kama mtoto leo hii ana uwezo mkubwa kwenye kutatua mathematics concepts au ana uwezo mkubwa kwenye fizikia ama biolojia ama kemia, alipaswa kusaidia ili zile akili alizonazo kwenye masomo hayo zizae maarifa na kisha baadaye zisaidie kwenye tafiti ama bunifu ambazo zitasaidia taifa hili. Lakini kwa hali ilivyo kwa sasa hivi, wanafunzi hawa na maakili yao mengi, tunachobakiwa kuwasifia ni kwamba wamepata A kwenye masomo. Yaani leo hii mwanafunzi mwenye akili tunamsifia amepata A, mwisho wa siku yuko mtaani anahangaika kutafuta ajira kama mwanafunzi mwingine aliyesoma kwenye shule za kawaida, wakati wanafunzi hao walipaswa kusaidiwa kuwa lango la kutatua changamoto za ajira katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema haya kwa sababu kama mtindo ndo huu, basi hizi shule za vipaji maalum hazina kazi yoyote, kwa sababu mwisho wa siku mwanafunzi huyu hana tofauti na mwanafunzi aliyopo kwenye shule nyingine yoyote ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, alafu bora wanafunzi wote kwenye shule hizi wangepata alama ya A. Trendi ya ufaulu kwenye shule za vipaji maalum imebadilika na ningependa nitoe mfano mchache. Mwaka 2018, kwa sababu ya muda nitasema shule nne. Mwaka 2018, Mheshimiwa Naibu Spika, Kilakala Olevo kitaifa ilishika nafasi ya 76, A-level ikashika nafasi ya 14. Msalato ilishika Olevo nafasi ya 102. Hii ni shule ya vipaji maalum, Mheshimiwa Naibu Spika. A-level ikaja kushika nafasi ya 17. Tabora Girls Olevo mwaka 2018 ilishika nafasi ya 90 kitaifa. A-level ndo ikajitahidi ikaja kuwa nafasi ya 11. Tabora Boys ilikuwa nafasi ya 67, A-level ikaja kuwa nafasi ya 15. Mwaka jana 2021 Kilakala Olevo kitaifa ilishika nafasi ya 30 na A-level ikashika nafasi ya 56. Ilboru Olevo nafasi ya 23, A-level nafasi ya 18. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu hata trendi yao ya ufaulu wanafaulisha zaidi advance kuliko O-level. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanashindwa kugroom watoto kuanzia huko walikotokea. Kwa hiyo ikifika advance wanaletewa watoto ambao waligrumiwa na wengine. Hii sio trendi sawa kwa shule za vipaji maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, walimu wanaofundisha kwenye shule hizi ni walimu wa kawaida. Sasa kama tulikuwa tunahitaji wanafunzi wenye vipaji maalum wanafundishwa vipi na walimu wa kawaida? Ilipaswa tuwe tuna mpango hakikisha walimu wanaofundisha kwenye shule hizi ni walimu wa kipekee ili kuendana na akili ya mwanafunzi. Ndio maana shule hizi O-level haziperform kwa sababu wanafundishwa na walimu ambao wao wamewazidi akili. Sasa watafaulu vipi, Mheshimiwa Naibu Spika? Mheshimiwa Naibu Spika, shule za vipaji maalum lazima ziwe redefined. La sivyo kama taifa tutasota sana.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa taarifa. Nitaka nimpe taarifa mchangiaji kwamba hata walimu wanaowafundisha hawa watoto hawawafundishi kwa namna ya kipekee, kwa sababu wanaamini wale watoto wana uwezo wa kipekee, kwa hiyo wanawaacha wajisomee badala ya kuwekeza kwao kuhakikisha wanafanya vizuri. Asante.
Mheshimiwa Kapinga, taarifa hiyo.
Napokea taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama taifa lazima tujitafakari upya kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye vipaji maalum wanawekewa mpango maalum ili wasaidie taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, Wapo Watanzania wengi wenye akili nyingi wamechukuliwa na wenzetu, na wengine hata wanafanya kazi Google huko Marekani, wanasaidiwa, wameendelezwa, lakini hata sisi hatuna database ya kuwafuatilia. Kwa hiyo kama taifa tujifunze kutumia watu wetu na tuwekeze kwenye bajeti yetu ya elimu. Bajeti ya elimu ina changamoto. Bajeti ya sekta ya elimu imegawanyagawanywa, iko kwenye wizara tofauti. Sasa wizara ya elimu ana bajeti yake, lakini bajeti kubwa ya sekta ya elimu iko TAMISEMI. Kwa hiyo hata kwenye ufuatiliaji wake wa masuala ya msingi yenye kuendeleza watoto kama hawa wenye vipaji maalum inakuwa changamoto. Kwa hiyo tuangalie bajeti ya sekta ya elimu iwe centralized ili tuweze kujua tuna prioritize vipi mambo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa nizungumzie swala la pili kuhusiana na watoto ambao wako kwenye shule za binafsi ambao wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu wazazi wao ama walezi wao hawawezi kuwalipia ada. Mheshimiwa Naibu Spika, shule za serikali ni za kila Mtanzania. Kila Mtanzania anapaswa kwenda kwenye shule ya serikali bila kigezo ama bila kikwazo chochote kile. Na sisi wenyewe tunasema kwamba kila mtoto wa Kitanzania ana haki ya kupata elimu bila kikwazo cha namna yoyote ile. Mheshimiwa Naibu Spika, mwanafunzi aliyekuwa kwenye shule binafsi.
Asante Mheshimiwa Kapinga kwa mchango mzuri. Kengele ya pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.